Miaka ya zamani dunia ilipitia kwenye kipindi kigumu sana. Walitokea watu waliokuwa mahodari na wenye nguvu sana. Watu hao walimkufuru Mungu wazi wazi na kuitetemesha dunia. Ufezuri na uovu wa watu hao haukuishia kuitikisa dunia tu, ulizitetemesha mpaka mbingu. Watu hao walimkufuru Mungu kwa kutaka wanadamu wawasujudie na kusema kuwa wao ni miungu, hivyo wanastahili kusujudiwa na kuabudiwa. Nakumbuka kipindi nilipoeleza simulizi ya kutisha ya yule nyoka mkubwa kuwahi kutokea hapa duniani, Titanoboa. Kuna sehemu niligusia kuhusu watu hao walioangamizwa katika kipindi cha gharika na safina ya Nuhu. Kitabu cha Mwanzo wa Uumbaji sura ya 6 mstari wa 2 hadi wa 8. Kitabu kinasema, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana hao ndio walikuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Wanefili ni wakina nani? Nephilim. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyoni. Bwana na akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho. Hapa kwenye kitambaacho ndo namgusia na yule nyoka mkubwa Titanoboa. Tunaendelea na ndege wa angani, kwa maana na ghairi ya kwamba nimewafanya. Hapa anamaanisha kwamba anaghairi kwa kuwa aliwaumba. Nephilim ni nani? Tumeona kwamba Mungu aliwataja kwamba Nephilim walikuwepo kipindi hicho. Nephilim wanatajwa kama ni malaika walioshuka kutoka mbinguni, fallen angels. Fallen angels ni nani? Tutajua. Tuendelee na simulizi yetu ya kuvutia. Historia nayo inathibitisha kwamba ni kweli watu hawa waliishi hapa duniani takribani miaka zaidi ya 5,000, na pia historia inatuthibitishia kupitia vithibitisho mbalimbali vilivyopatikana na sehemu tofauti tofauti hapa ulimwenguni. Wanaakiolojia waliweza kupata alama ya unyayo katika miamba huko China, sehemu iliyoitwa Guizhou. Unyayo huo ulikuwa unaonekana kukanyagwa na mtu mwenye mguu wa urefu wa sentimita 18.3 ambazo ni sawa na fiti 13, huku mguu wa binadamu wa kawaida ukiwa na unyayo wenye urefu wa sentimita 3 kwa makadirio, ambayo ni sawa na fiti 2. Unaweza ukavuta picha ni jinsi gani watu hao walikuwa wakubwa. Pia alama kama hiyo ya unyayo ilikutwa huko South Africa mwaka 1912 ikiwa na urefu wa fiti 27.
Kuna sehemu moja ya ziwa Declan huko Wisconsin iliyogundulika na ndugu wawili wa familia ya Phillips. Kulingana na miaka takribani milioni iliyopita, tarehe 4 Mei, mafuvu 8 na mifupa iliyopatikana katika mgodi wa makaa ya mawe. Mafuvu ya kichwa yalikuwa yanaonekana sawa na ule wa fuvu la nyani, lakini mifupa mingine ya mwili ilifanana kabisa na ya huyu mwanadamu wa leo. Mifupa hiyo ilionekana ilikuwa ni ya mtu aliyekuwa na urefu wa futi 8. Uthibitisho juu ya mabaki haya ya watu wakubwa kuwahi kutokea umeonekana sehemu mbalimbali katika baadhi ya nchi. Mimi nimeona nikudokezee tu, maana kwa jinsi wanaakiolojia walivyoweza kuchambua, nikisema nikuletee yote hatutamaliza leo. Sikusoma ila niliwahi kusikia hadithi kutoka katika kitabu kitakatifu cha Mungu cha dini ya Kiislamu kiliwataja watu hao kama watu wa mapangoni, ambao wanatajwa kuwa pia walikuwa ni wenye nguvu zisizo za kawaida. Imeelezwa kwamba walitumia mibuyu na miti mikubwa kuswaki meno yao. Walikuwa na uwezo wa kuingia baharini na kukamata mnyama kama papa au nyangumi kwa chakula, na pia walitumia vidole vyao kuchimba majabali makubwa ya mlimani, na walifanikisha kutengeneza mapango kwa kuchimba na vidole. Kutokana na hizo nguvu, walianza kunyanyasa watu wengine na kudhulumu mali zao, huku wakiwataka wawasujudie na kuwaabudu kana kwamba wao ni miungu. Mwenyezi Mungu akashusha ghadhabu yake, aliamuru pepo kutoka pande zote, kasi na kusi, ziwabamize na kuwapeperusha. Basi watu hao pamoja na nguvu zao zote Mwenyezi Mungu aliwadhalilisha kwa kuwadundisha kama kitenesi. Nirudie tena, Qur'an sijawahi kuisoma, ila naiamini kama ninavyokiamini kitabu kitakatifu cha Biblia, kwa kuwa vyote ni vitabu vitakatifu. Ningependa niingie katika upande wa Biblia kwa kuwa ndiyo kitabu nilichosoma zaidi na nina uwezo wa kutoa uthibitisho wa vifungu juu ya uwepo wa watu wakubwa. Biblia takatifu inawafahamu watu hawa kama Wanefili, huku kwa Kiingereza wakifahamika kama Nephilims. Wanefili ni wakina nani? Biblia inasema Wanefili ni wana wa wana wa Mungu na mabinti wa wanadamu. Je, wana wa Mungu ni wakina nani? Mwenyezi Mungu alipokuwa amekwisha kuiandaa dunia kabla hajamuumba mwanadamu na mwanamke, aliumba malaika. Katika kitabu cha Ayubu sura 38 mstari wa 7 unasema kwamba hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja na wana wote wa Mungu waliopiga kelele kwa furaha. Kumbe wana wa Mungu ni malaika. Je, kama wana wa Mungu ni malaika, ilikuwaje malaika watiifu wakamwasi Mungu muumba wao na muumba wetu? Mwenyezi alipokuwa amekwisha Kuziumba falme za mbingu zinazosemekana ni majengo na barabara za dhahabu. Hakika mbingu zinavutia. Basi Ibilisi aliyekuwa malaika mwenye cheo kuliko wote alitamani kuwa kama Mungu. Alitaka achukue kiti cha enzi cha mbinguni. Mungu akaamuru jeshi la malaika likapigane na Ibilisi. Kuna malaika walikubali kuungana na Ibilisi na kupambana na jeshi la malaika watiifu wa Mungu lililokuwa likiongozwa na mwana wa Mungu Yesu Kristo. Vita hiyo ilipigwa usiku na mchana takriban miaka 1000. Ibilisi alishindwa vita ile, hivyo akafukuzwa kutoka mbinguni. Isaya 14 mstari wa 12 hadi wa 14 unasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi! Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyeangusha mataifa! Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya milima, juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kuliko vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Huku Ezekieli 28 mstari wa 14 hadi wa 15 unasema, wewe ulikuwa kerubi. Hapa neno kerubi lina maana ya malaika. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Na kitabu cha Ayubu sura ya 38 mstari wa 4 pia nacho kinasema, ulikuwa wapi nilipoiweka misingi ya nchi? Aya, sema kama ulikuwa na ufahamu. Katika kitabu kitakatifu cha Biblia, kisa hichi cha malaika walioshuka kutoka mbinguni na kuzaa pamoja na wanadamu hakijaelezewa kwa kudadavuliwa, ila kisa hiki kimeelezewa vizuri katika kitabu ambacho hakipatikani ndani ya maandiko ya kitabu kitakatifu cha Biblia. Maelezo haya yamedadavuliwa vizuri katika kitabu kijulikanacho kama The Book of Enoch. The Book of Enoch ni kitabu kilichoelezea juu ya maisha ya malaika waliomuasi, juu ya vita iliyopiganwa enzi hizo kabla ya kuumbwa kwa mbingu na nchi, vita iliyoitwa Armageddon, vita ambayo ilikuwa ni Mungu na malaika zake na shetani na malaika zake. Vita hii shetani alifukuzwa kutoka mbinguni. Vita hii inasadikika itakuja kupigwa tena atakaporudi Yesu Kristo, vita ambayo itapigwa kutoka kwa shetani na malaika zake na kutoka kwa Mungu na malaika zake. Katika kitabu cha Isaya sura ya 14 mstari wa 15 hadi wa 16, Mungu anasema, lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Wao wakuonao watakukazia macho, watakuangalia sana, wakisema, je, huyu ndiye aliyetetemesha dunia, Huyu ndiye aliyeitikisa falme ya mbingu. Tukutane tena sehemu nyingine katika simulizi nyingine hapa hapa katika channel ya Golden J. Usisahau kusubscribe.